Haiwezekani mkaagiza mabasi wakati tayari mabasi haya yanavuja humu ndani. Simlete mabasi mengine tangu mwanzo. Yaani magari saizi yanaharibika, Watanzania wanapiga makelele, wanatukana serikali, na ninyi mpo mlioshinda hiyo tenda. Mnasubiri mpaka gari linyeshewe ndani, livunje mavioo kila kitu, alafu nyinyi ndio muagize mabasi. Hiyo si dharau kwa Watanzania?
Hapana, Mheshimiwa Rais.
Hivi tukisema kwamba mnafaa kuendesha tena hiyo huduma, mnafaa nyinyi ndani UDART?
Sawa, kile ni
Kwa sababu sasa hivi hii mwendokasi imepoteza hata ladha. Mtu mwenye tai yake na kila kitu hawezi kupata tena hii mwendokasi. Watu wanaingilia madirishani kwa sababu huduma zenu zimekuwa mbovu na kila kitu. Na Watanzania hao wanalia kila siku. Watu wanatakiwa kuwahi makazini. Na haya mkuu wa wilaya amekuwa akilalamika kila mara, anahangaika na mpaka kuna wakati alipropose labda tuingize na mabasi mengine, lakini tukaogopa tena kwamba tunaweza tukaua watu kwa sababu ya direction ya hii milango ya mabasi. Kwenye video clips nyingi zinazotembea watu wanaingilia madirishani. Video clips nyingi zinazotembea magari yameharibika barabarani. Video nyingi zinazotembea watu wana kadi wamesimama kwenye vituo vya mabasi na mabasi yanafika yamejaa na kadi zao zina pesa. Lakini pia video clips nyingi zinatembea magari yanavuja, watu wananyeshewa mvua ndani, wameshika miavuli ndani. Hiyo ndio adhima Mheshimiwa Rais tunakoelekea.
Hapana Mheshimiwa, ndio maana maandalizi yanafanyika, ndio maana maandalizi yanafanyika makubwa kwa ajili ya kuongeza.
Sikufuja mali za Watanzania hapo. Yanafanyika makubwa kwa sababu ya failure. Maana ni kwamba tunabuni how kwenda mbele kwa sababu mmefeli. Sasa tukienda kwa mfumo huo, nchi haiwezi kuwavumilia. Ndio maana mimi nimeamua kuja hapa mapema. Inatia hasira na lazima pia muwajibishwe kwa sababu mnafeli katika kuendesha huduma. Tangu mwanzo miaka 9 hamjabadilisha magari. Hata mtu binafsi tu gari la miaka 9 limeshachakaa. Lakini hili ni basi la abiria linakwenda linarudi.